Waje.
Nashindwa hata nianzie wapi, kwa sababu ni kitu ambacho nashindwa hata kuelezea, inaniuma kwa kweli. Marafiki zangu, familia yangu, ukweni kwangu, yani hawakutegemea kwa kitu kilichotokea. Ni kama nimedhalilika sana kiukweli. Picha ni za kwangu, lakini yani hizo picha zenyewe, yani hata sijui nisemeje, Mungu wangu, ni picha ambazo huwezi ukaangalia. Ndio ni picha za muda mrefu. Ni kweli picha ni mimi ndo nilopiga hizo picha, lakini muda mrefu tangu kipindi niko chuo, yani hata huyu mtu mwenyewe sijui kwa wapi, wala sina mawasiliano naye tena. Ni picha ambazo yani sikutegemea kiukweli. Tegemea kama ninge yani,
Dada anaumizwa na kilichotokea, lakini haya yote yametokana na namna ambavyo pengine wakati mnapokuwa kwenye mahusiano ya awali, jamani, umakini unahitajika. Ikawaje sasa dada mara baada ya hilo kutokea?
hiyo swala lipo kwa sababu huwezi ukaa kwenye yani kwa umri ambao nilikuwa nao mimi na mume wangu, yani kwa sababu huwezi ukaa kwenye yani kwa umri ambao nilikuwa nao mimi na mume wangu, yani si kitu rahisi kuwa nyuma, sikuwahi kuwa na mahusiano. Kwa hiyo hizo picha jinsi zilivyotokea, yani ni picha ambazo kweli nilipiga na mpenzi wangu wa zamani, lakini kuna zingine ambazo sio nzuri, yani mimi nashindwa kuelezea kiukweli, lakini ni kitu ambacho kinaniuma na kimeniharibia mlango mzima wa maisha yangu, kwa sababu mpaka sasa hivi sielewi, mume wangu hawezi kunielewa tena, na yeye ndo nimemweka yani kama nguzo, ndo kila kitu, kwa sababu hata familia yangu pia hainielewi, marafiki zangu hivyo.
Ripoti ya leo ubaoni. Siku zote wazazi huwa wanatulea katika misingi ambayo kesho na kesho kutwa wanatamani watajwe kuwa ni familia bora sana katika malezi. Sasa ikitokea kuna jambo kama hili, wazazi huwa hawawezi kumwelewa mtoto wao hata kama wanakupenda kwa kiasi gani. Wazazi wamelichukuliaje swala hili?
Kiukweli labda dada zangu ndo walijaribu
Wazazi wamelichukuliaje swala hili?
Kiukweli labda dada zangu ndo walijaribu kuongea, kwa sababu hata mama yangu mwenyewe mzazi yani hajafurahishwa. Kwa hiyo nashindwa kujua nitaanzia wapi na nitakaanza kuongea naye, kwa sababu pande zote mbili hawanielewi. Wazazi wangu wanaona wametiwa aibu, mwanamume naye anaona hivyo hivyo. Kwa hiyo yani kiukweli mpaka sasa hivi sijui mimi nafanya nini.
Unadhani wewe mtu aliyezileta hizi picha labda alikuwa na nia gani?
Yani mpaka mtu anafikia tu kuharibia ndoa, hawezi kuwa na nia nzuri hata siku moja, kuwa na nia mbaya. Na mimi sijaelewa ni kwa sababu gani amefanya hivyo, kwa sababu mimi na yeye tulikuwa zamani, haikuwa na haja yeye kuleta picha za ajabu kama hizo ambazo zimekuwa kikwazo. Kwa hiyo kiukweli yani sio kitu kizuri. Kama nilivyokuambia ni miaka 7 iliyopita. Sasa siwezi kufahamu nani ameleta, wala sina mahusiano na huyo mtu tena. Kwa hiyo siwezi kufahamu nani amefanya hichi kitu, siwezi kujua kiukweli, kwa sababu tangu kipindi tumeachana kila mtu alikuwa na maisha yake. Kwa hiyo siwezi kufahamu chochote. Na
Pata nafasi pia ya kuzungumza na mumewe yule ambaye amefunga naye ndoa mpaka sekeseke hilo likatokea. Kaka, kwanza pole sana, tunajua umetumia gharama nyingi sana kufanya tukio hilo, lakini aliyokukuta ni mitihani tu ya kibinadamu. Kaka, hivi tunaweza tukazungumzia hili swala
Sijui nisemeje kiukweli, yani cha kuzungumza mimi sina, yani kama kilichotokea pale nafikiri kilionekana, yani ndio iko hivyo, yani brother, yani sijui yeye ndo atakayezungumza yule mwanamke, mimi cha kuzungumza nakuwa sina kwa wakati huo, haki ya Mungu. Pa kuanzia sipajui, lakini anyway, yani unajua tayari tushaenda kwenye honeymoon tumerudi, sikuamini macho yangu kukuta zile picha ziko vile na huyu mwanamke, yani unajua rafiki zangu walikuwepo wengi sana, best man wangu pia, yani unajua kuna vitu ambavyo kuvizungumza mimi nashindwa, yani naanzia wapi, lakini ndio ishakuwa hivyo. Unajua mapenzi huwa yapo, inawezekana iko hivyo, lakini sasa kwenye mazingira kama yale, hata kama unakuwa ni wewe brother, lazima utaumia. Familia yangu nitaiambia nini mimi? Nafikiri harusi kama ile nimegharamia harusi kubwa, kuna rafiki zangu wamekuja wanakuja kuambia bwana, eti imekuwa
familia yako, kwa nini msikae mzungumze ya mambo yaishe? Kwa sababu tunaamini kama ni makosa yalitokea kipindi cha nyuma.
kama unakuwa ndo wewe brother, unakaje chini na mwanamke namna hiyo tena, wakati tayari picha umeshaziona hivi? Kusoma hujui hata picha uone brother, ni ukae chini ili weje? Sasa kwa mfano nikae chini ili weje? Au unapenda iwe hivyo? Acha, yani imeniuma, imeniumiza sana hii kitu, haki ya Mungu. It's okay, haina tatizo hata kama miaka 10 imepita, lakini kwa nini imekuja kwenye harusi yangu? Na ni zawadi zimekuja kwa ajili ya harusi yetu. Kwa nini iwe hivyo? Why? Mbona mimi ina maana mimi sikuwa naona kipindi hicho, mbona hawakuletea picha za namna ile? Kwa nini aletewe picha za namna hiyo? Angeniambia before kwa bwana, niko na 1 2 3, ningekuwa najua, lakini amenificha. Inakuwaje nafikiri hata kama unakuwa ni wewe brother, inakuwaje? Inauma. Mimi imeniumiza, imenikosti kwa kiasi kikubwa sana. Nitaiambia familia yangu nafikiri. Kwa mfano, nitasema nini mimi nafikiri?
Ya, ni kweli inauma, namna ya kuanzia pia unakosa, lakini huoni kama mkeo anakupenda ndio maana akaamua kuachana na wote waliopita, alafu akasema kwamba sasa hivi moyo wangu unauweka kwako.
Jaribu kuangalia na hii.
Imenikosti kwa kiasi kikubwa sana. Nitaiambia familia yangu nafikiri. Kwa mfano, nitasema nini mimi nafikiri?
Ya, ni kweli inauma, namna ya kuanzia pia unakosa, lakini huoni kama mkeo anakupenda ndio maana akaamua kuachana na wote waliopita, alafu akasema kwamba sasa hivi moyo wangu unauweka kwako. Jaribu kuangalia na hili basi.
Muulize yeye mwanamke, hii imekuwaje? Sio mimi tena. Mimi naumia brother. Oh. Mtafute yeye ongee naye, sio mimi. Yaani hakuna hatima tena hapo. Gharama zangu zimeshapotea na siwezi kusema eti atakuwa ni mke wangu tena, kwa sababu nikiangalia zile picha na watu niliokuwa nao pale ni picha ambazo hata kama unakuwa ni wewe brother ndio umeoa na yule mwanamke nilimpenda of course, lakini kwa situation ile ambayo nimeikuta pale sidhani kama inawezekana tena kwenye na sitokuja kupenda tena mwanamke wa aina yoyote ile mpaka nakuja kuingia kaburini. I swear to God, imetosha kabisa.
Ripoti ya leo ubaoni.
Jamaa hasira zilimzidi, lakini tuli ambaye alisimamia harusi yake kama msaidizi wakati huo huo, yeye ndiye aliyeweza kuziona zile picha kwa mara ya kwanza. Bwana mkubwa, hii ilikuwaje?
Mimi naitwa Geoffrey Nicholas. Mimi nilikuwa kama best man katika ile shughuli iliyopita. Hawa watu ni kweli nawafahamu kwa sababu huyu bwana harusi alikuwa ni rafiki yangu wa karibu, kwa najua toka enzi za uchumba wao mpaka nafikia hatua hii. Lakini kwa kitu kilichotokea hiki kimeshangaza kidogo, mpaka mwenyewe nimefika hapa nashika na huzuni, lakini sikupenda itokee hivyo. Lakini matatizo yaliyotokea yalikuwa kama hivi. Mimi nilikuwa baada ya siku ile ya harusi, baada ya siku ya harusi ilikuwa tarehe 23 nafikiri, ulikuwa ni mwezi Aprili. Awali kutokana na tatizo kutokea, kabla kutokea ile tatizo, siku ile tumefurahi pale, au akaenda honeymoon. Honeymoon walikuwa walikaa kama wiki hivi. Ile wiki ilikuwa wakati wanarudi tarehe 29 walinipigia simu baada ya harusi. Bwana, sisi kesho tunakuomba uje nyumbani. Wakati huo mimi wananipigia, wanakuja njiani kutoka kwenye honeymoon kwamba tarehe 30 ni kesho yake niwe nishafika pale. Wakati mimi huko nilikuwa kidogo kando ya mji Kisarawe huko kwa mama yangu, kuna mambo nilikuwa namsaidia, mambo ya kifamilia tu. Kwa hiyo nikamwambia bwana, kesho saa 6 mchana au saa 7 nitakuwa niko hapo. Basi mimi kweli nikajitahidi, kesho yake mida kama ya saa 6 hivi nikanishafika pale, nikakuta ndugu zake, kaka nini jamii pale. Sasa akaniomba nimsaidie pale kufungua fungua mizigo na kuweka mambo sawa hadi tumalize, yani kama tunafunga tu ile. Sasa kati naanza shughuli za kufungua fungua box la kwanza la mzigo pale, wa pili, wa tatu, mimi kataka kufungua mle ndani nikakuta picha za mwanamke mke wake, yani
Huyo msaidizi wa bwana harusi akituambia hapa. Sasa ikawaje mara baada ya hapo?
zile picha ambazo mwanamke alikuwa na ex boyfriend wake wa zamani wamepiga picha ambazo sio nzuri kwa ukweli. Lakini sasa mimi kutokana nikataka ni solve ile issue nifiche, yule jamaa akanigundua, bwana, mbona umeshtuka na hizo una mkoba una nini, una bomu? Nikamwambia hamna kitu bwana, kama tunataniana kwa issue nifiche. Yule jamaa akanigundua, bwana, mbona umeshtuka na hizo una mkoba una nini, una bomu? Nikamwambia hamna kitu bwana, kama tunataniana kwa tunataniana sana. Nikamwambia hamna kitu bwana. Jamaa ndo akaja yule kaka, mtone bwana, kama utani utani, sababu tumeshazoea na utani utani. Jamaa kufunua kule kwa ndugu yangu vipi tena? Nikamwambia mwenyewe sielewi. Jamaa ule akaanza pale kushauti, kashachanganyikiwa, watu wamuelewa, naenda huko narudi huko, naenda huko narudi huku. Mimi nikabaki kimya, sababu ile picha ilikuwa yani sio nzuri kwa kweli, hata nikikuonesha hapa sasa hivi aibu. Mimi nikabidi nikae zangu kimya, cha msingi nikafunga mzigo, nikamjaribu kumkamata jamaa wangu, jamaa kanielewi, anatamani hata kunitemia makofi. Yani sasa katika kukaa nikaona bwana niache tu mambo kama haya, nikae kimya. Ule bibia kipindi hiko yupo, lakini hana hata habari. So nikatumia watu wa busara kuwaelezea tatizo kilichotokea. Mimi nikaacha na wazee wake, nikaelezea vizuri madi wapate kubagi, ni wajue jinsi gani ya kusolve ile tatizo. Baki ilikuwa ni hatari, jamaa ameshachanganyikiwa, anaweza kuwa hata kuua mtu pale.
Umeona mambo alivyokuwa makubwa. Sasa mwisho wa siku ikawaje ndugu yetu?
Huyu jamaa kwanza, jambo mpaka sasa hivi haelewi. Yaani upande ule wa mwanamke, mtu yote akimpigia simu kutaka kumplease au kama haya, nikae kimya. Ule bibia kipindi hiko yupo, lakini hana hata habari. So nikatumia watu wa busara kuwaelezea tatizo kilichotokea. Mimi nikaacha na wazee wake, nikaelezea vizuri madi wapate kubagi, ni wajue jinsi gani ya kusolve ile tatizo. Baki ilikuwa ni hatari, jamaa ameshachanganyikiwa, anaweza kuwa hata kuua mtu pale.
Umeona mambo alivyokuwa makubwa. Sasa mwisho wa siku ikawaje ndugu yetu?
Huyu jamaa kwanza, jambo mpaka sasa hivi haelewi. Yaani upande ule wa mwanamke, mtu yote akimpigia simu kutaka kumplease hawaelewi. Juzi mjomba wake yule na yule bibie mke wake kapiga simu kakata mbele yangu. Yaani jinsi gani jamaa alivyokuwa amechanganyikiwa, na yaani ajui nani chanzo na ajui vipi pekee anachohisi, wanajua sema wamemfanyia makusudi. Labda mtu ambaye ananisikiliza, hata mimi nashindwa kufanya kazi zangu nyumbani, ni mimi hapa ambaye namweka sawa. Yaani hapo kuna kikao, lakini kwenye vikao hazulii, yani mpaka tunakaa namsubiria, yani hapaeleweki jamani, haelewi. Yani mpaka mmemuita pande hizi, yani hatari. Mimi namjua kwanza siri Yake ni mkorofi, achana na ile kabila lake. Sio tena watu wa Mara, sasa mnawajua vizuri wakorofi, lakini yeye mwenyewe kwanza ana asili ya ukorofi. Kwa kuchanganya na kabila lake ni balaa zaidi. Yaani hapo ulipo nakwambia haelewi. Yaani hapa mtu ananisikia mke wake kapiga simu kakata mbele yangu. Yaani jinsi gani jamaa alivyokuwa amechanganyikiwa na yaani ajui nani chanzo na ajui vipi pekee anachohisi, wanajua sema wamemfanyia makusudi. Labda mtu ambaye ananisikiliza, hata mimi nashindwa kufanya kazi zangu nyumbani, ni mimi hapa ambaye namweka sawa. Yaani hapo kuna kikao, lakini kwenye vikao hazulii, yani mpaka hivi tunakaa namsubiria, yani hapa eleweke jamani, haelewi. Yani mpaka mmemuita pande hizi, yani hatari. Mimi namjua kwanza asili yake ni mkorofi, achana na ile kabila lake. Sio tena watu wa Mara, sasa mnawajua vizuri wakorofi, lakini yeye mwenyewe kwanza ana asili ya ukorofi. Kwa kuchanganya na kabila lake ni balaa zaidi. Yani hapo ulipo nakwambia haelewi. Yani hapa mtu ananisikiliza ni mimi tu, asikizi mtu mwingine yote. Kwa mwenyewe ninachosema kama mimi hapa sijui kesi itaamua vipi, yani sijui ifanye kitu gani. Huyu mwanamke ndo analia muda wote na jamaa haelewi.
Ripoti ya leo ubaoni.
Basi imani yangu ni kwamba mmepata kile mlichokuwa mnakihitaji katika ripoti hii. Asante sana Airtel, Mr. Mkoi pia kutuletea ripoti ya leo, Adamu Hussein kwa maandalizi. Mimi ni Makapanga, nipo na seti.